Aha. Tukisonga mbele ni kwamba hali ya huzuni ilitanda katika kijiji cha Chirchir, eneo bunge la Kesses, kaunti ya Uasin Gishu, wakati mazishi ya mwenda zake Rogers Kipruto, mwanafunzi aliyepatikana akiwa amefariki chumbani mwake katika chuo kikuu cha Laurea nchini Finland alikokuwa akisomea shahada ya uuguzi. Na kama mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anavyotuarifu, jamaa na wanaharakati wa haki za kibinadamu wanataka kaunti ya Uasin Gishu kuwajibika ili kuzuia visa kama hivyo kushuhudiwa katika siku za baadaye.
Ni safari ya mwisho ya mwenda zake Rogers Kipruto aliyejitoa uhai mnamo Machi mwaka huu nchini Ufini alikokuwa akisomea shahada ya uuguzi. Jamaa na marafiki walisikitishwa na baadhi ya changamoto ambazo mwenda zake Rogers Kipruto pamoja na wenzake wamekuwa wakipitia nchini Ufini kutokana na usiri uliokumba mkataba wa maelewano uliopelekea wanafunzi 202 kwenda kusomea nchini Finland mwaka uliopita.
Tulifikiria siku moja atakuja kusaidia hata watoto wetu, lakini sasa ikaenda vile ilikuwa.
Na huko shule akifika, shule inapea tena commission. So ni biashara. Yaani ni modern day human trafficking. Mnabeba watu, hamjui hata vile wanakaa huko, hamuna liaison office.
Aidha, baadhi ya wanafunzi waliokuwa hapa kumpa mwenzao mkono wa buriani walielekezea kidole cha lawama kwa serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kwa kutokuwa wazi kuhusu hali halisia ya mkataba huo.
There is a price that you pay for lying. Even if it is not now, it will catch up with you someday. It is for the past few months yenye nimekaa huko, nimejua kusema ukweli ni kitu ya maana sana. Ukisema ukweli, there is so much that kuna troubles yenye una prevent.
Members of Parliament, we need a legislation tuwe na disclosure, watoto wetu wajue ni nini wanaenda kufanya ng'ambo. That's why unapata kuna watoto wanaenda ng'ambo, after 3 months wamepata deportation, ama unaenda ya study visa na unatarajia kwenda kufanya kazi, kufika pale hakuna kazi. So agencies is where the problem is.
You can't be eating people's food like up, like up. It's a shame as a leader. Let people take leadership. Mheshimiwa, I'm not talking badly. I respect the county. We have worked with them well, but let somebody take responsibility.
Uchunguzi unaendelea kuhusu kashfa iliyopelekea baadhi ya wanafunzi kutishiwa kurejeshwa nchini baada ya kusemekana kwamba karo haikulipwa kwa akaunti za vyuo husika licha ya wazazi kulipa hela hizo kwa akaunti walioshauriwa kutumia. Gabriel Kudaka, NTV.